Yes bwana, baada ya kuhoji wavuvi kadhaa na kuniambia kwamba uwepo wa nguva inawezekana kweli wakawepo, lakini nguva ambao wao wanafahamu ni nguva ambaye ni samaki pure, yani kama vile unavyomwona kibua, kambale na samaki aina yoyote ile. Sasa niko na mvuvi ambaye anaitwa Ngwende, yeye alimshuhudia kabisa nguva akiwa mdogo, nguva mwenye sura ya kike akiwa anavutia kweli kweli, akiwa na misili ya mwanamke, yani kuwa na umbile lile la kike, kwamba kuwa na maziwa kifuani na vitu mbalimbali. Lakini pia nitaenda kumuuliza, je, ni kweli kunakuwa kuna namna ambavyo bahari huwa inazunguka inapandisha viumbe baharini ambao ni samaki wakubwa? Mimi ni yeye ambaye tuwafahamu. Sasa twende tukasikie story ya nguva, alimuona vipi na ilikuwa mwaka gani? Mimi ni Kasamalo, hii ni Bongo Touch, behind of the camera yuko Hassan. Kuna brother ambaye anaitwa Gendwa. By the way, yeye amemshuhudia samaki nguva baharini. Je, story ambayo umesikia kuhusu samaki nguva ina ukweli ndani yake na unatamani kujua nguva anafananaje? Anafanana na mtu ama ni hadithi tu? Na je, vipi kuhusu wale ambao wanasema nguva ni samaki kama samaki wengine kama vile papa, kama vile chewa, kama vile sato ama kambare wa baharini? Sasa brother hapa ana majibu yake yote kuhusu samaki nguva. Brother, kwema?
Ah, kwema, vipi hali bwana?
Safi, uko poa?
Niko fresh.
Sawa, nimesikia nadharia nyingi sana zikimhusu samaki nguva ambaye nusu mtu nusu samaki. By the way, nikasema ngoja nitafute mtu ambaye amemshuhudia na nikaambiwa eneo hili zima lote wewe ndio ulimshuhudia. Na ni kweli kuna samaki aina hiyo, nusu mtu nusu samaki.
Kweli hatuna uhakika sana kama ndio yeye tulimuona bahari ya Mafia, alikuwa bado mdogo. Sasa ana asili kama mtu, ana asili ya samaki. Tukawa tunabishana nyewe kwa nyewe, huyu nguva huyu sio nguva, nguva sio nguva. Kwa hiyo hatukupata maana pale, lakini tuliona kile kisamaki kikiwa bado kidogo.
Ana sura gani, ya kike kiume alikuwa?
Anakuwa na sura kama ya mtu tu hivi. Anakuwa na sura kama ya mtu, lakini nyuma ana mkia. Sasa ndo tulipoanza mabishano wenyewe kwa wenyewe wavuvi, huyu samaki mtu, samaki mtu, lakini alikuwa bado mdogo, kwa hiyo tukupata uhakika maalumu pale kwenye ubishani ule, tukaondoka.
Okay. Alikuwa amenyanyuka hivi kuonekana kwamba ana maziwa nini?
Alikuwa hakunyanyuka, tulikuwa tunamwangalia, tunamrushia mishipi, chambo anakipitia pembeni, tunazunguka na, lakini tukasema huyu ndo nguva huyu, huyu ndo nguva. Ingawa sema sio ndo nguva huyu bwana, mbona kama mtu. Tukabishana bishana pale, sisi tukawa tunaendelea na safari yetu kuendea.
Alikuwa anajua kabisa kukwepa mishipi vizuri.
Yaani ukimrushia mshipi unampitia pembeni, ukimrushia mshipi unampitia pembeni, unaona bwana huyu sio samaki, huyu ndo nguva, lakini bado mdogo huyu. Huyu akikuwa mkubwa anaenda bahari kubwa. Kwa hiyo sisi pale tulichofanya kwa mambo ya bishano bishani, tukaachana nayo tukaendelea na safari yetu, lakini yule samaki tulimwacha pale. Kisiwa kimoja kinaitwa Shungi Mbili Mafia.
Kwa hiyo kila ukimlenga halengeki.
Kila ukimlenga unamkosa, kila ukimlenga na mshipi unamkosa. Ukitosa mshipi huku anapita huku, ukitosa huku anapita huku. Kwanza nyewe ndo kusema bwana huyu ndo ule nguva, mbona anamkia afu mbona kama mtu asio ndo yeye huyu bwana. Unajua sura yake ilikuwepo kama ndefu ndefu hivi kidogo, sura yake kizuri kizuri, lakini yani kipo kama kidesign kisamaki, lakini samaki chenyewe sasa tofauti na samaki wale tunawajua, papa, mzia, nguru.
Sura yake ikoje? Nzuri. Ni huko samaki huko mtu.
Ye kwa sababu ana asili ya mtu na kimkia cha samaki. Ndio tulipoanza kubishana wenyewe kwa wenyewe hapo.
Mkia wake kwa rangi gani huko kwenye upande wa samaki?
Yake ulikuwepo kama ulivyokuwa mkia papa au pomboo nyuma, pezi lake moja tu limesimama hivi.
Kama wale ambao tunaona katika video.
Kama wale unaona kwenye video wale. Kwa hiyo tumeendelea mabishano, sisi tukaachana naye tukaondoka na safari yetu, tukamwacha pale pale.
Okay. Kwenye nadharia wanasema wale samaki ambao ni nguvu, ambao huku samaki huku ni watu, wanasema kwamba mikia yao mara nyingi huwa ina rangi ya blue, yani huku kwenye usamaki sasa wanakuwa na rangi ya blue. Na ni kweli?
Mkia wake mimi nilikuwa na sikukagua sana rangi, lakini mkia wake kama umefanana kama wa pomboo.
Mbona ikoje?
Pomboo rangi nyeusi yani. Pomboo kama kwa mkondoni kule anakuwa hapo, mdudu anaokwenda sana anakimbizana na papa tu huyo.
Kimbia mwendo tu.
Sana. Yaani anakimbizana na papa tu.
Na ni mkali.
Yeye haui. Ila yeye kwa watu jambo la kawaida. Akimwona papa anakimbizana, papa anataka mle yule, pomboo anakimbia. Mkia wake kwa hiyo pezi lake moja tu jeusi. Ndio tumemuona tukaachana naye basi.
Alikuwa ni ule mwana alikuwa ni mithili kama mwanamke au mwanaume?
Pale kwa sababu yuko kwenye maji, sisi tuko kwenye chombo. Tunavyomuona anakuwa hainuki sana, sehemu hizi hainuki. Anakuwa kama kajifudikiza ile, unamuona hivi tu anatembea hivi. Anapotembea yule.
Na ukujua na mikono.
Ana mikono ana. Yaani kama kisamaki samaki tukivokaa ndo tukaanza kubishana, bwana nguva ndo huyu, akiwa mkubwa anaenda majini huyu.
Tukamwacha. Kwa hiyo tukutaka kumkagua sana kwa sababu sisi sio mali asili. Huwezi kumkagua sana. Sisi tunaendelea kwa sababu tumefuata uvuvi, tunaendelea na uvuvi wetu.
Na sura yake ni nzuri.
Sura chake kizuri tu. Samaki chake kizuri zuri, sio kama samaki ninakwambia kama tunavyowajua. Kile kisamaki kizuri, unasema ah, samaki hichi hata kwenda kukifuga kizuri yani. Lakini huwezi kufanya ukaguzi, wewe sio mali asili.
Na mliogopa kumvua?
Sisi hatuwezi kumvua, hatuna shida naye yule, naenda kumuuza wapi? Kwa hiyo sisi tukaachana naye tu. Sisi tukaendelea samaki tuliowafuata ndio tulikuwa tunavua madagaa.
Okay. Baada ya hapo kwenye uvuvi wako wote, maisha yako yote, ulishia kumwona samaki mwingine kama yule nguva?
Bado hatujamuona mpaka leo.
Bwana.
Kwa sababu wale wanakuja msimu yani, kila baada ya msimu, kila baada ya mwaka, upepo wa kaskazi ndio unamuona yule. Na sisi tulimuona upepo huo wa kaskazi ilikuwepo 2000 na ngapi ile? 2003 sijui 2006 ndio tulimuona. Sijamuona tena mpaka leo. Sijakutana naye tena mpaka leo huyo.
Kwa hizi story ambazo tunazisikia kuhusu samaki nguva, samaki ambao nusu watu, nusu samaki, nusu mtu nusu samaki, ni kweli wapo baharini?
Wapo baharini, wapo. Wapo.
Okay.
Hao wapo baharini.
Na ni kweli wanakuwa wanatoa mali, nasikia wanatembeaga na madhahabu. Ushawahi kusikia story kwamba wanatembea na mali?
Stori ya madhahabu sasa hapo sijasikia. Stori hizo za madhahabu sasa bidi ukae na wazee ndio wanaojua vitu kama hivyo.
Wazee wanasemaje kuhusu hiyo samaki?
Labda wazee ndio wanaweza kukwambia yule anatembea na mali, anatembea na dhahabu, anatembea na nini. Lakini sisi tunajua samaki kama samaki. Habari ya dhahabu sisi hatujui.
Na wazee wanasemaje kuhusu hiyo samaki? Kwamba yupo kweli?
Wazee wanakwambia yule samaki yupo, lakini anakaa maji mengi sana.
Washamuona.
Ukiona hivyo washamuona. Washamuona, ndio maana nakwambia samaki huyu yupo. Samaki wapo wale baharini.
Anakaa maji mengi yapi?
Maji mengi anakaa mkondoni sana, kama maji pima kuanzia pima 50.
Kama hamsini ndo nini yani?
Yaani pima 50 maji kama kule zinakopita meli nje kule. Ndio michezo yake anatembelea kule, kwa sababu ile samaki haji maji kidogo, kama vile labda kidogo kile tuko tunabishana nacho sisi kimekuja pale tu maji kidogo, labda kimekuja sijui kula sijui vipi, ndio maana. Lakini wenyewe tukawa hatuna uhakika nacho vile vile kama ndo yeye au sio. Lakini katika malengo yetu kwa tunasema huyu ndo kama yeye. Kama yeye ndo nguvu bwana, huyu si hajakuwa tu huyu.
Au pengine mikono ilikuwa kaificha hivyo, kama anaogelea hivi.
Hatujamuona hata na mikono sisi. Tunaona ule mkia tunazungusha hivi, anazungusha na labda sijajua anaona aibu naye samaki, kwa sababu samaki mwingine kama chewa ukimvua naona aibu, hataki kukuangalia, ajua unaenda kumla tu.
Au kama anajificha ili msimuone vizuri. Okay. Sawa. Kwa hiyo watu waache kubisha, nguva yupo.
Watu nguva yupo baharini, wasibishe, nguva yupo baharini. Nguva yupo.
Na kiumbe gani kingine cha ajabu ambacho umekutana nacho baharini ambacho watu wakihadithia wanaweza wasikuamini leo hii, ila wewe ulikutana nacho baharini?
Mimi bwana, kiumbe nilichokutana nacho, nilikutana na samaki tu mmoja mkubwa wakati natoka Dar es Salaam naelekea Lindi kupeleka boti. Nilikutana na samaki mmoja mkubwa mbawasi, ndo kidogo aliweza kunitisha kwa sababu nilikuwa niko kwenye mkondo mkubwa sana.
Uko peke yako?
Nilikuwa tu kwa watu watatu, ndo nikasema dah bwana, usamaki mbona mkubwa namna hivi, tukizama hapa sisi tunakufa sisi. Huyo ndo nilikutana naye wa kuweza kunitisha mimi, lakini wa samaki waliobaki wote naona wa kawaida.
Mbawasi ukubwa wake upo kama hili boti ambayo sisi tumekaa hapa.
Mbawasi ukubwa wake ni mkubwa sana.
Ili basi ili boti dogo.
Ile boti kubwa, anaweza kutoka hapa mpaka kule kwenye kiroba kile pale kile. Ila anakuwa mnene alikuwa kama hivi.
Analiwa.
Analiwa mbawasi. Mbawasi analiwa. Kwa hiyo anavulika, lakini kumvua kwake shughuli ipo.
Ila kumvua ni mtiti kweli kweli.
Shughuli ipo kimvua huyo.
Hao ndio wanavloga na mameli hao.
Huyo sana kwa sababu midude kama ile kwa mikubwa wale meli ndo wanawavua na meli wale. Sababu kwa kuvua hivi hivi ndo na mshipi. Anaweza akakuzamisheni. Kwa sababu mimi nilikuwa kama dereva naendesha boti nilimuogopa mwenyewe.
Ukazima boti.
Asijazima nilimkwepa. Nilimkwepa. Na samaki huyo nilimuona ndo kata natoka hapa Dar es Salaam naelekea Lindi, kuna mkondo mmoja unaitwa Lukila. Nje kabisa kwa ushaanza kuifunua Lindi yani. Ndo huyo ndo nilimuona samaki. Sijamuona tena toka nianze kuvua.
Okay. Sawa, kuna nadharia nimeisikiliza bwana, naambiwa kwamba kuna muda bahari inakuwa inazunguka hivi, maji yanazunguka yanapanda juu, yanakuwa yanatoa samaki wakali kama semeni, sijui seweni, nasikia ni mkali we.
Seweni. Seweni sio mkali. Seweni anaingia kuja kula dagaa mchele. Seweni sehemu yenye dagaa mchele, au dagaa mchele wadogo wadogo, ndo seweni anakuja yeye kuja kwake kula dagaa mchele, akishiba anaondoka. Kuna samaki alikuwa mkali zaidi anaitwa chongoe. Huyo sasa ndo mkali.
Kwa sababu chongoe ukenda ovyo boti kama anazamisha.
Ni mkubwa sana.
Kubwa sana hii boti yenyewe inakuwa ndogo ite mwingine.
Hii kama hii jinsi ilivyo hii.
Hii boti kama unavyoiona hii Champion Boy inakuwa ndogo, muda mwingine chongole inakuwa kubwa. Yaani wewe ukimwona mwenyewe unamkwepa. Sasa bwana huyu mkali, kwa hiyo unamkimbia.
Na ni mkali kweli kweli.
Mkali akitibuka mkali sana. Hivi vinyavu vyao time mwingine wakitegaga hivi vya jalifi anakusanya 8, 10, 15 zote anaondoka nazo, anaenda kuzitia mwambani huko. Samaki wakali baharini wapo, lakini paka wakitibuka. Sasa na polini unaweza kumkuta simba akatulia, lakini unapomchokoza anaanza ukali. Maana simba anaonekana mkali, lakini kuna mkubwa wa poli tembo, lakini avumi kwa sababu mpole sana.
Kama vile nyangumi.
Hasa na huko baharini kuna watu wakali, lakini anovuma nani? Papa ndo mkali. Sasa papa sio mkali kushinda samaki wengine.
Kwa papa ni samaki ambaye wa kawaida sana kiukali.
Papa kwa baharini samaki wa kawaida tu, lakini papa kapata jina la umaarufu papa, lakini kuna wakali walomzidi papa. Wako baharini.
Ambao papa yeye anaogopa.
Papa anaogopa, ila papa anakuwa mkali kwetu sisi, kwa sababu mimi tutapokuwa naogelea papa hata kule bandarini ataona nyayo, atakuja atanikamata, atanikata.
Okay.
Ataniua kwa sababu si ndo ukali wake. Lakini kuna samaki papa anaogopa vile vile kule kule. Au akikutana wanaangalia na macho kwa macho tu hao. Hamna kugeuka mwenzie, wote wanaangalia na macho kwa macho paka kila mtu anapotea kwake.
Unakuwa unaondoka kivipi? Kinyume nyume.
Kinyume nyume wanaangaliana tu, kila mtu anarudi kinyume nyume. Kuna samaki anaitwa mzia. Yaani mzia papa mwenyewe anamuogopa. Na huyo mzia hataki masiala. Ndo mkali sana. Lakini kwa sababu baharini anavuma papa, utasikia papa bwana, kuna mzia balaa kushinda papa.
Mzee koje koje.
Mzia mrefu, anakuwa mrefu sana.
Ana sura ngumu hivi. Ana meno ambayo amechokoza mawili.
Ewa ndo yule sasa.
Ana jina lingine anaitwaje? Dubu wa baharini sijui.
Mishi. Yaani huyo jina lake Mzia. Huyo bwana mkali mkali, wakikutana na papa ndo watemi wa baharini wanaangaliana tu hao. Sababu papa hapo akigeuka kaliwa. Na mzia naye akigeuka kaliwa. Kwa hiyo wanakuwa kila mtu anarudi nyuma, kila mtu anarudi nyuma, kila mtu anamkimbia mwenzie. Lakini kwa sababu papa kapata jina utasikia papa bwana, papa. Kule kuna wakali walomzidi papa. Sasa na polini.
Huyo mzee sio kama ana kifua fulani hivi.
Mzia ana mnene tu wastani, afu hapa na rangi kwenye kifua na kama rangi ya silver. Ila anakuwa mnene na sura yake kirefu sana, sura yake ndefu.
Na meno yanatokeza. Okay.
Mahakama na nishtaki kwa kosa gani?
Sawa. Na hiyo nadharia ya hao samaki sasa wakale wanakuwa wanabebwa na kimbunga ambacho kinapanda juu ni kweli?
Nakuwa sina uhakika kwa sababu kama kimbunga kilichopita juzi sijajua ndo kama wanachukuliwa samaki.
Yani kuna ile hali ambayo maji yanakuwa yanazunguka, yanapanda juu.
Sasa pale unaweza ukaona tu maji time nyingine na kuja wingu na unaona tu maji yanazunguka hivi, lakini huwezi kujua nini kinakwenda juu kwa sababu ile siri ya Mwenyezi Mungu huwezi ukaona hapa. Unaweza kuona maji tu anafanya hivi kweli.
Alafu anapanda juu kwa kasi.
Alafu unaona tunajua sasa hujui pale kinapelekwa nini, unakuwa hujui kwa sababu yale mambo yenyewe mwenyewe Mwenyezi Mungu siri yake pale.
Ni kweli hiyo hali ipo.
Anatokea baharini muda mwingine, anambia subiri kwanza, mboni pale maji yazunguka sana, upepo vipi? Mnatosa nanga, mnatulia kwanza. Hiyo ipo baharini.
Hivi nanga inakuwa na urefu gani kwanza? Nashindwa kuelewa.
Na nanga inakuwa na urefu, nanga sio ndefu, ila kamba inayotosiwa nanga inakuwa urefu mita 200, mita 300. Yani ile kamba ile inakuwa po, ukitosa nanga unaweza kutosa hapa, boti ikaenda kusimama kule stendi kule. Kwa sababu paka ile nanga paka kamba yake kwa nanga ishashika, basi unafunga mnatulia.
Sawa. Na viumbe gani vya ajabu ukitoa nje ya hao samaki viko baharini?
Viumbe vya ajabu baharini ukitoa samaki hivyo vingine siwezi kuvifahamu. Ndio maana nikakwambia viumbe vikali wanajua wenyewe mali ya asili. Kwa sababu mali ya asili ndio wanajua hichi hivi hichi hivi. Sisi kama wavuvi tu tunaenda kuvua na kurudi basi. Hatuwezi kukagua tena mambo mengine, huyu uko hivi uko hivi. Mimi leseni yangu inaniruhusu kwenye uvuvi tu.
Okay. Sawa mjomba. Mimi nakushukuru mjomba kwa muda wako huu.
Sawa, asante sana.
Yes bana, majibu ya kuwepo kwa samaki nguva nafikiri tutakuwa tumeyapata leo. Though tutajitahidi sana kutafuta watu ambao wameonana nao. Mjomba, ila kuna watu ambao wameonana nao na unawajua nguva.
Bado sijajua wengine walionana nao.
Ila kwa hapo ndio umeonana naye.
Hapo sijajua walionana nao bwana.
Okay, sawa bana, mwana Bongo Touch.
Asante kwa sehemu yako, umekuwa swahiba wa kila siku, umekuwa mtu wa maana kabisa. Tunakushukuru kwa time yote na I hope utakuwa umeelewa vizuri kuhusu uwepo wa samaki nguva, yani samaki watu. Sasa mimi nakwambia kwamba bado bahari ina vitu vingi sana na tutaenda kuhoji watu wengi sana. Kuna story moja nilishai kusikia, kuna mtu alienda baharini akaishi katika mji wa watu. Sasa to the next one, historia utaipata hapa hapa. Mimi naitwa Kasamalo, behind of the camera, Chaz.